أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika khutba na swala ya Ijumaa. Kuna wengi nje Waislamu kama sisi, Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki kuja msikiti huu wala msikiti mwingine wowote. Kazi, mbio, wengine katika wao si kazi wala mbio, ni dharau tu na kuona ya kuwa hii ibada haina umuhimu katika maisha yao. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salam asema katika hadithi, yoyote ambaye atakosa Ijumaa tatu mfululizo, yoyote atakayekosa Ijumaa tatu mfululizo na hana dharura yoyote ya msingi, Mtume Muhammad asema ataandikwa katika diwani la munafikina mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla khutba yetu, wagonjwa walio vitandani Mwenyezi Mungu awape afia, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni, dhiki, na kila mmoja ana makero yake hapa, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki hizi. Na sote ndugu zangu, pamoja na kwamba twatembea, lakini kila mmoja katika sisi ni mgonjwa. Imma ushapima yameonekana, au ni ugonjwa ambao haujadhihiri lakini ndani ya mwili uko. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ajalie yote haya iwe ni ujira tutalipwa mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu neema nyingi. Wanazuoni wasema miongoni mwa asbabu za Mwenyezi Mungu kumneemesha mwanadamu neema nyingi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwajipendekezesha kwa mwanadamu. Kama namna unavyonunua kitu ukampelekea mtu, wampa zawadi, miongoni mwa malengo yako ni kujipendekezesha, ni yule mtu akupende. Kwa sababu nafsi za binadamu sisi tumeumbwa na maumbile ya kumpenda mtu anayekunyoshea mkono, anayekusaidia. Tuna maradhi hayo, kumpenda mtu kama yule na kumsifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha binadamu neema nyingi. Baadhi ya ulamai wasema miongoni mwa hikma na sababu Mwenyezi Mungu yuwajipendekezesha kwa viumbe vyake, yani sisi tumpende Mwenyezi Mungu kupitia kwa neema ambazo yuwatupa. Na ndiyo Mtume Muhammad akasema sallallahu alayhi wasallam, ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo kwamba yuwawapa, yuwawalisha. Nina afya leo, walillahi alhamdu, ni neema Mwenyezi Mungu amenipa. Ili iweje? Kwani Mungu akininyima mimi neema ya afya atapungukiwa nini katika ufalme wake? Mwenyezi Mungu amenipa neema ya mikono, macho, miguu. Hivi Mwenyezi Mungu akizichukua neema hizi katika ufalme wake kutapungua nini? Au huyu Mungu amezidi kuwa Mungu kwa sababu mimi amenipa macho na miguu? La, akinipa atabakia ni Mungu na akininyima atabakia ni Mungu. Kwa sababu kuna wengi ambao Mwenyezi Mungu amewanyima, hakukupungua kitu katika ufalme wake. Kuna ambao Mwenyezi Mungu amewapa, hakukuongezeka kitu katika ufalme wake. Lakini Mwenyezi Mungu alipokupa afya akakupa macho, yule mwingine amemnyima. Amekupa miguu watembelea, mwingine amemnyima. Mwenyezi Mungu yuwakupa, ajipendekezesha kwako vile umpende yeye Mwenyezi Mungu. Na hii ni katika ukarimu ajabu. Katika ukarimu ajabu ni huu. Badala ya kuwa sisi tujipendekezeshe kwa Mungu, Mungu atuneemesha, yeye ajipendekeza kwetu, sisi tumpende yeye. Katika sura ambazo kwamba zimetaja neema nyingi ndani ya Qur'an ni Suratul Nahli. Suratul Nahli Mwenyezi Mungu ametaja neema takriban 40 ambazo amemneemesha nazo mwanadamu. Miongoni mwa neema, na ndiyo khutba yetu ya leo, ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha nazo mwanadamu ni aya 15 na 16. Mwenyezi Mungu aliposema, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Katika hii ardhi Mwenyezi Mungu ameweka majabali. Yale majabali lengo lake antamida bikum, ni hii ardhi isitaharaki na nyinyi. Yani Mwenyezi Mungu amaanisha lau kusingelikuweko na majabali, Tusingeliketi hivi tulivyoketi. Umeketi ghafla utaona walemea upande huu, mara utaona, mara utajikuta waelekea mbele, mara manake ardhi kama wanavyosema wenyewe ni kurawiyatu shakli, ni sampuli ya mpira ambayo kwamba ni sabihatun fil fadha, yaogelea katika anga. Kwa hivyo ili mwanadamu apate utulivu, hivi ukiketi uwe umetulia. Ili mwanadamu, ili huu msikiti ubakie hivi ulivyo umetulia, hauyumbiyumbi na sisi, Mwenyezi Mungu alituwekea majabali. Wa alqa fil ardi rawasiya antamida bikum. Neema nyingine Mwenyezi Mungu akasema wa anharan, ametuwekea mito. Wasubulan, ametuwekea njia. Hii njia ukiifuata utatokea mahali fulani, hii ukiifuata utatokea mahali fulani. La'allakum tahtadun, pengine nyinyi mtaongoka kupitia kwa zile njia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea mbele kutaja neema nyingine, akasema wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Mwenyezi Mungu amejaalia kuna alama sampuli mbili kwa wasafiri. Kuna alama za mchana na kuna alama za usiku. Alama za mchana ni hizi tulizozitaja: majabali, mito, wangwa, milima. Wanazuoni wasema hizi kwa msafiri humsaidia akajua ya kwamba nikifuata njia hii naenda wapi. Kisha kuna alama za usiku, Mwenyezi Mungu amejalia ni nyota, humsaidia mtu mwenye kusafiri. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Kwa wanazuoni wengine wamesema ukisoma wa alamatin lazima usimame, kwa sababu hii alamatin yarudia nyuma. Wa bin najmi hum yahtaduna ni masala yaenda mbele. Lakini tunachokitaka sisi katika khutba, ndugu zangu, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu akamjaalia ana alama ambazo kwamba zamsaidia mchana akisafiri na zamsaidia usiku akisafiri. Mchana ni hii milima na mabonde na mabahari, na usiku ni hizi nyota ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Aweza mtu akajiuliza swali, hizi nyota hizi zamuongoza vipi mwanadamu katika safari? Leo ndugu zangu, waweza ukatoka hapa mpaka South Africa na gari, na pengine wewe ni mgeni, pengine hata boda ya Tanzania hujafika, lakini kwa sababu leo kumerahisishwa, ukifika roundabout utaona kuna vibao vimeandikwa, hichi chenda huku, ukifuata kibao hichi au barabara hii utaenda mahali fulani, na kufika mpaka huko ni kilomita kiasi fulani, na ukifuata hii namna hiyo hiyo ushaandikiwa ya kupeleka wapi, ni kilomita ngapi, na huku na huku. Yani barabara leo ukienda katika roundabout utaona, au kwa mfano angalia hizi barabara kubwa highway, utaona kila baada ya muda fulani umeandikiwa mpaka mahali fulani bado kilomita fulani, kila mahali fulani waandikiwa, yani waandikiwa ulikotoka umetumia kilomita kadhaa na unakokwenda kumebakia kilomita ngapi. Huu ndio ulimwengu wetu sisi tunaoishi. Lakini jiulize ulimwengu ule uliotangulia, tunapozungumza wakati wa kina al-Imam al-Bukhari, tunapozungumza wakati wa kina al-Imam Shafi'i, tunapozungumza wakati wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, tunapozungumza wakati wa kina Muhammad ibn Sirin, wakati wa tabiina, hakukuweko na hizi alama ambazo leo sisi zatusaidia kusafiria. Hawa watu walikuwa wakisafiria vipi? Walikuwa wakisafiri kupitia kwa hizi nyota. Usiku watu walikuwa wakitumia nyota, na ndio ukisoma kwenye vitabu leo utaona mtu ametoka mahali fulani amekwenda mpaka Maka kuhiji, kipando anachotumia pengine ni ngamia. Sasa ametumia vipi, amekwenda vipi mpaka akafika kule? Kwa sababu watu zamani walikuwa wakiziangalia hizi nyota, watu walikuwa wakiitafuta ile yaitwa an-najmul qutbi.
Katika ilmu jiografia tuliposomeshwa an-najmul qutbi. Wakiipata an-najmul qutbi, mtu ashajua kulia, mtu ashajua kusi ni wapi, kaskazi ni wapi, mashariki, magharibi. Yani mtu ashajua hii nyota hii nikifuata na nikiangalia, nikienda huku naenda sehemu fulani, nikienda huku naenda sehemu fulani. Wakiangalia wakikosa an-najmul qutbi, walikuwa wakizitafuta nyota tatu ambazo kwamba zafuatana na an-najmul qutbi. Walikuwa wakitafuta kaukabatu al-asghar, al-akbar, kaukabatu dhati al-kursi. Mtanisamehe kwa sababu siku hizi mpaka utaje na kizungu, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya tuliposomeshwa madarasa bali tusomesha Kiarabu mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu. Kwa hivyo kizungu hatuzijui tuziteje. Lakini wakizipata hizi nyota tatu, wakiangalia kwa makini wataiona an-najmul qutbi. Wakiipata an-najmul qutbi, mtu basi safari yake ishanyooka, atafuata safari, atafika anakotaka bila ya kuuliza mtu kwamba njia fulani nende kwa wapi au nende kwa namna gani. Yani ndiyo namna Mwenyezi Mungu alivyomneemesha mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu kupitia kwa nyota, yuwajua aendako bila ya kumuuliza mtu hii barabara yanitoa wapi. Leo ndugu zangu, kwa bahati mbaya, kwa sababu hizi ni elimu wengi wetu hatukushughulika nazo, au pengine mtu huziona hazina umuhimu. Tumekuwa mtu hata akiangalia hajui mambo ya nyota namna gani, nyota ambazo kwamba zaonekana na macho bila aini almujarrada. Kuna nyota ambazo kwamba zaonekana mpaka uvae miwani ya kusaidia kuziona. Kuna nyota mabilioni ya nyota ambayo hayaonekani. Si nyota zote ambazo kwamba humuongoza mwanadamu katika safari, ni baadhi ya nyota tu, zile zile ambazo zaonekana 48 zaonekana vizuri, pia si zote. Nyingine Mwenyezi Mungu ameziweka ni pambo la mbingu, lakini kuna nyota maalumu watu walikuwa wakizitafuta katika safari zao. Hii ndugu zangu ndio hali, na tumesema ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nayo mwanadamu katika ardhi hii, kabla mwanadamu hajaendelea afike hapa alipofikia sasa. Sasa ndugu zangu Waislamu, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu aliwaneemesha watu, watu waliitumia vizuri. Watu walizitumia nyota vizuri katika kuwaongoza. Hata Ibn Abbas alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza kuhusu aljadyu. Aljadyu ni moja kati ya zile buruji, wasamai dhati buruji, kati ya zile buruji ambazo kwamba jua hutembelea takriban 12. Amuuliza Mtume kuhusu aljadyu, Kiswahili tuliambiwa aitwa kibuzi. Mtume akamwambia alaihi qiblatukum, mkimtafuta aljadyu mkimpata, Mtume asema mtajua kibla kimeelekea wapi. Alaihi qiblatukum, kibla chenu mtakijua kupitia kwa aljadyu. Kisha Mtume akamalizia hadithi akamwambia, na aljadyu mkimpata atawasaidia katika safari zenu, hasa usiku, itakuwa mwajua mnakokwenda kwa sababu ya kuipata nyota kama hii. Ala kulli hali, ndugu zangu, nimeyazungumza haya kwa sababu nalitaka hili neno an-najmu, nyota. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema an-nujumu. Mtume siku moja alikuja akawaswalisha watu magharibi, na hadithi imo katika Sahih Muslim. Aliwaswalisha maswahaba magharibi, kisha Mtume akatoka kuingia nyumbani, maswahaba hawakutoka. Mtume aliporudi akawaona maswahaba bado wako tele msikitini, akawauliza hamukutoka? Wakamwambia Mtume, la, tuliona tukusubiri tuswali ishai kabisa. Baada ya kuwaswalisha ishai, walipotoka nje, siku hii ilikuwa mbingu ni safi, nyota zaonekana vizuri, na Mtume hakuwa na tabia ya kuangalia juu mara kwa mara. Lakini katika hadithi yasema siku hii Mtume aliangalia, aliziangalia nyota, Kisha Mtume Muhammad akawaambia masahaba maneno haya, akawaambia an-nujumu amanatun lis-samaa fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'adu. Mwaziona hizi nyota? Hizi nyota ndizo ambazo kwamba zimeipa amani hizi mbingu. Hizi mbingu amani yake ni nyota. Mtume awaambia fa idha dhahabat an-nujumu, ikifika siku nyota zikiondoka, hakuna tena nyota, na hiyo ni siku ya Kiyama. Mtume awaambia ata samaa ma tuadu, vile vinganga na adhabu ambazo Mwenyezi Mungu yuwazitishia mbingu, siku hiyo adhabu hizo zitakuja. Kisha akawaambia wa ana amanatun li ashabi, na mimi mnaniona mbele yenu, mimi ni amani kwenu nyinyi maswahaba, mimi mida niko hai ni amani kwenu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, nikifa leo kuna mambo Mwenyezi Mungu hajayaleta kwenu masahaba kwa sababu niko hai. Nikifa kama leo kuna matatizo yatatokea, kuna fitna, mtauana, mtachukiana. Kisha Mtume akamalizia kusema wa ashabi, na nyinyi masahaba zangu, amanatun li ummati, nyinyi ni amani kwa umma wangu waliobakia. Fa idha dhahaba ashabi, Mtume asema mkifa nyote nyinyi, ikiwa hamuko tena hai, ata ummati ma tuadu, umma wangu kuna mambo mengi ambayo kwamba yatawatokea kwa kuwa nyinyi maswahaba mmekufa. Hii ni hadithi ya kwanza, imo katika Sahihu Muslim. Kuna hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad aliwafananisha maswahaba na nyota, na hii ni hadithi wanazuoni wamekhalifiana baina ya wanaosema ni sahihi, baina wanaosema ni dhaifu. Lakini hadithi yasema Mtume aliwaambia maswahaba, alisema ashabi kanujumi, hawa maswahaba wangu hawa ni kama hizi nyota. Hawa maswahaba wangu ni kama nyota. Na tulikuwa tukizungumza kwamba nyota humuongoza mwanadamu katika safari zake. Sasa Mtume asema ashabi kanujumi, maswahaba wangu ni kama nyota. Biayyihi muqtadaitum ihtadaitum, Mtume asema sahaba yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Yani sahaba yoyote mtakayemfanya ni kioo chenu cha maisha, basi mtaelekea katika njia ya sawa. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafananisha maswahaba na nyota. Yani leo tunapowazungumza maswahaba, sisi ni kama ambao twazizungumza nyota. Namna nyota zinavyomuongoza mwanadamu katika safari, ndivyo namna maswahaba wanavyotuongoza sisi ambao hatukumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Suali ambalo kwamba ndugu zangu ndilo ambalo tutaka tulizungumze zaidi katika khutba, ni nani leo yuwahesabiwa kuwa ni nyota? Mtume alizingatia kwamba nyota ni maswahaba. Sisi twazingatia kwamba nyota ni maswahaba na twazingatia kwamba nyota ni watu wema waliotangulia. Yoyote ambaye sisi twamuona kuwa ni mwema, tukiifuata njia yake itatupeleka insha Allah mpaka kwa Mtume, twamuangalia kuwa huyo ni nyota, kwa sababu ametusaidia kutuongoza katika safari yetu. Mathalan, leo tukiwaangalia walimu waliotusomesha na tukiwaangalia walimu waliowasomesha walimu zetu na waliowasomesha wao mpaka mwisho, utakuta kila mmoja amewaangalia akaona ya kuwa hawa ni nyota, njia walioifuata na mimi nikiifuata insha Allahu steji yangu ya mwisho nitapatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wale twawaita nyota kwa sababu ni watu wamekuongoza barabara mpaka ukafikia unapokwenda. Suali ambalo ndugu zangu najiuliza mimi na nyinyi mjiulize, je, ulimwengu wa leo twahesabu kwamba nyota ni watu wema? Leo ndugu zangu, unaposikia mtu ni nyota, mafuhumi yake ni hayo, ni kwamba umfuate. Sasa limechukuliwa jina zuri la nyota Likatumiwa kwa watu ambao kwamba ni wabaya, kwa lengo la kuwa watu badala ya kufuata zile nyota zenye kuwaongoza vizuri, watu wazifuate nyota ambao kwamba kazi yake ni kuwaongoza vibaya. Leo ndugu zangu, waimbaji hawaitwi mastaa, waimbaji. Na kwa bahati mbaya kila mtu akiimba nyimbo za uchafu zaidi, nyimbo zile za matusi ndani ya nguo, sisi kwetu sisi huyo ndiye star zaidi. Leo ndugu zangu, nitumie lugha heshima kidogo, hawa wanaume ambao kwamba waliwatwiwa, yani wanaume ambao kwamba wanjigeuza wankuwa wanawake, si ndio wanaoitwa mastaa? Haswa ikiwa mtu amejiweka paruanja, yani yeye haogopi, anjiweka wazi, akitembea tembea kike, akizungumza yuwazungumza kike, mavazi yake ni ya kike. Leo katika ulimwengu wetu ndio wanaoitwa mastaa. Ikiwa star, ikiwa nyota, lengo lake ni kumuongoza mwanadamu aende anakokwenda afike salama, kama namna tulivyozungumza kulingana na aya. Tunaposema kwamba hawa ndiyo mastaa, ilikuwa lengo ni kutuongoza twende wapi. Wachezaji mipira leo ndiyo mastaa. Kwa nini wameitwa mastaa? Ni kwa sababu nyinyi mupate kuwaona wao kuwa ndiyo kielelezo, ndio watu ambao mkiwafuata watawapeleka kule munakotaka kufika. Kwa hivyo leo temshi la ustaa au la najmu halitumiki katika watu wa kheri. Wewe kuwa khamsu salawati, funga Alhamisi na Ijumaa, kila mwaka nenda hija, kila Ramadhani funga, saidia mayatima, jenga misikiti, fanya mambo yote. Ulimwengu tunaoishi leo huwezi kupewa jina la star, huwezi kupewa jina la najmun, kwa sababu unayoyafanya hayaafikiani na maslahi ya ulimwengu tunaoishi. Lakini lau yaafikiana na maslahi ya ulimwengu tunaoishi, ungelipewa hilo jina. Kwa hivyo ndugu zangu, leo mkitahamaki mutaona kuna majina mazuri katika Uislamu yamebadilishwa yakatumiwa vibaya, na kuna majina mabaya katika Uislamu yamebadilishwa yakatumika yakaonekana kama kwamba ni mazuri. Sisi hatuangalii ile uhakika. Sisi tukiliona jina tayari tuathirika na jina kama lile. Nitawapigia mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alipojiliwa na mmoja katika masahaba kwamba Mtume, ya Rasulullah, waonaje mtu akija nyumbani wataka kunidhulumu mali yangu, nimwachie? Mtume akamwambia katil, hupigana na yeye. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, ikiwa katika kupigana kwa bahati mbaya nimemuua? Mtume akamwambia huna kisasi kwa sababu ulikuwa wajitetea. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, katika kupigana mimi ni kwa bahati yeye akiniua mimi? Mtume akasema utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni shahidi. Waenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni shahidi. Leo ndugu zangu, kujitetea kama namna Mtume alivyotufundisha katika ulimwengu tunaoishi huhesabiwa ni ugaidi, huhesabiwa ni ugaidi. Sasa hivi lau watu watasimama kidete, wataka kutetea ardhi walizodhulumiwa, napiga mfano, lau sasa hivi Waislamu watasimama kidete, wataka chao kilichochukuliwa na wasiokuwa Waislamu, jina la kwanza litakaloandikwa kwenye magazeti na vyombo vya habari vikiletwa, utasikia kuna nani? Kuna magaidi. Uislamu umezingatia kwamba kujitetea ukifa ni shahada. Ulimwengu wa leo, kwa sababu wapigania maslahi yake, umezingatia kujitetea katika haki yako ni ugaidi. Kwa hivyo ili usiwe gaidi, ni mtu akija nyumbani akichukua hewallah, yani mtu akija nyumbani akichukua TV, wewe msaidie kumtolea friji. Ndio ulimwengu wetu tunaoishi. Mtu akija kwenye ardhi yako akichukua kipande, Wewe muongezee na chengine, mwambie na huku pia nako hakujajengwa, ongeza uchukue. Sasa ukifanya hivyo katika ulimwengu wa leo, wewe ushakuwa ni Saidina Abubakar ni Siddiq, mtu mzuri sana sana, hakuna mfano wako kwa uzuri. Lakini utakaposimama umwambie mtu la, hii ardhi ni yangu, makaratasi yangu ni haya, huwezi kunidhulumu. Utakapomwambia mtu huwezi kutoka na hiyo TV kwa sababu ni yangu, ni milki yangu, mkipigana ikitokea umemuua, habari ya kwanza itakayoandikwa kwenye magazeti ni kwamba huyu jamaa ni gaidi, ameua mtu. Sasa nayazungumza haya, angalieni majina yanavyochezewa katika ulimwengu wa leo. Na sisi kwa bahati mbaya huathirika, tukaona kweli jamaa gaidi yule. La, ndugu zangu, tutofautisheni. Kuna ugaidi, kuna uharamia na kuna mtu kutetea chake anachodhulumiwa. Hivi ni vitu tofauti katika Uislamu. Angalia masala, kwa mfano masala ya hongo. Hongo katika Uislamu, hongo ni haramu. Mwenye kutoa hongo amelaaniwa na mwenye kupokea hongo amelaaniwa. Na ikiwa katikati yao kuna mtu aliyetumwa kwenda kulichukua hilo hongo, yeye pia amelaaniwa. Laana Allahu rashi wal murtashi, kwa hadithi ya Mtume. Leo ndugu zangu, limebadilishwa jina. Mtume alayhi salam alimuita bwana mmoja aitwa Ibn al-Lutbiya, akamwambia nenda maeneo fulani ukaniwakilishe kukusanya zaka uniletee. Yule bwana akakusanya zaka akaileta mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, waiona hii ni yako hii, lakini hii ni yangu, jamaa wananipa zawadi yangu hii. Mtume akamuuliza ilikuwaje yako na aliyekutuma mimi? Akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, waliponipa wamegawanya kabisa, wasema hii yako na hii ni yangu. Mtume akamwambia, si ungeliketi nyumbani ukaona kama wangelikupa? Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu. Kisha Mtume akapanda mimbar akatoa khutba akasema, mbona kuna watu mimi nikiwapa kazi wakenda wakija hunambia hichi ni changu na hichi ni chako, kwani tuwashirika? Mtume akawaambia, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatu. Ikiwa mtu ni mkweli kile nchake, angelikaa nyumbani akaangalia kama zikingelimfikia. Wamekupa kwa sababu mimi nimekutuma. Kwa hivyo kama wamekupa kwa sababu mimi nimekutuma, kitaingia katika mali ya Waislamu. Mtume Muhammad amezingatia kwamba kule kupewa zawadi baada ya kwamba umetumwa na mkubwa wako, Mtume amezingatia kwamba hilo ni sampuli ya hongo, umehongo. Lakini ulimwengu wa leo ndugu zangu, sivyo inavyotumika hongo. Sisi ulichukua tukalibadilisha majina, na kwa bahati mbaya kisha sisi huamini kwamba sawa. Mara utawasikia watu waita chai ya wazee, mara utasikia watu yaita siwe ni chai kinua mgongo. Yani hakuna chai ya wazee wala kinua mgongo. Wameichukua rushwa, hongo, mtumie lugha, wakaisilimisha, wakaipigisha shahada. Yani walipoibadilisha, si mtu akisilimu humwambia abadilishe jina, si ndio hivyo? Sasa wameichukua hongo wakajaribu kuisilimisha, kisha wakaipigisha shahada, wakaibadilisha jina, wakaita chai ya wazee. Katika usulul fiqh yasema alhukmu yaduru ma'a alillati haithuma adaman wujudan wa adaman. Hukmu ya kitu huzunguka na sababu. Ikipatikaniwa sababu hukumu itapatikana, ikikosekaniwa sababu hukumu itakosekana. Kwa hivyo maadamu ni hongo, hata ukalibadilishia jina ukaita kitu kidogo mathalan, katika Uislamu itabakia ni hongo kwa sababu hukumu yake mwenye Mtume ameiharamisha. Ni katika mifano tu ambayo tuipiga namna majina yanavyochezewa kukabadilishwa vitu, na kwa bahati mbaya tukaona ya kuwa ni sawa. Leo ndugu zangu, nimepiga mfano hapa wa hawa watu ambao kwamba wajiuza waume kwa waume au wanawake ambao kwamba ni waasharati, wamefungua madanguro yao, watu wajiuza. Lau hivi sasa utakwenda utasema wataka kuwashtaki, lugha utakaambia utaambiwa huu ni uhuru, ni uhuru wao. Neno alhurriya katika Uislamu Ni neno zuri sana, daraja ya mwisho. Mtu kwamba yuko huru, amejimiliki, ni neno zuri sana, mpaka Sayyidina Umar amelitumia kwa mtoto wa Amr ibn al-As alipompiga mtoto wa mkulima, mtoto maskini, akamwambia mata sta'abadtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, lini watu walikuwa ni watumwa wenu wakati walizaliwa ni waungwana. Lakini leo neno hili la huria, ndugu zangu, linavyotumika sivyo. Na sisi ndugu zangu, kuna kitu hatujatanabahi. Kama kuna kitu kina athari mbaya ni kukubali hawa wanawake wanaojiuza na wanaume waliojibadilisha maumbile kuishi na sisi katika jamii. Wallahi ni athari kubwa. Inapotokea leo mtoto wangu yuwakulia, yuwaniona mimi babake nazungumza na mtu huyu ambaye mwanamume ambaye ameolewa, amegeuzwa ni mwanamume huyu. Hasa mimi huyu bwana ni rafiki yangu, mimi si kile kitendo sishiriki na yeye, lakini nimemleta karibu, twazungumza, twataniana, twafanya hivi. Yule mtoto wangu anayekulia namfundisha kwamba kile kitu ni kina uzito gani, ni kibaya au ni kizuri. Ndugu zangu, madhambi hauwi kafiri kwa kuyafanya, wawakafiri kwa kuyadharau. Ikifika siku ukimuona mtu mwanamume amejigeuza mwanamke, na ukiuona moyo wako umeridhika, hauna wasiwasi, waona ni sawa tu, ni haki yake, sijigeuza mwenyewe, basi shuku imani yako kwamba imani yako ina taksiri. Na haya si mimi, ni maneno ya Mtume Muhammad. Muumini wa kweli ni yule ambaye atafanya kadri anavyoweza kuwaondosha na kuwatenga watu kama wale. Na ikiwa leo serikali itawatetea, basi muumini wa kweli ni yule ambaye ala alaqali atachukia katika moyo wake na atafunga kuzungumza na wao, kushirikiana na wao, mpaka watoto wanaokulia wajue kwamba yule lau na mimi na wavile, jamii itanichukia kama alivyochukiwa yule. Hebu tokeni sasa hivi wakionekana, alhamdulillah hakuna, lakini mathalan watokee wapigwe, si kuna mashirika ya kutetea haki za binadamu, watakuja waseme kwamba ni haki za kibinadamu, wengi la haki za kibinadamu. Na masikitiko makubwa, hao watu wa mashirika ya kibinadamu wengine utaona ni Waislamu, mtu ameketi yuwazungumza kutetea watu kama wale. Angalieni vijana, ndugu zangu, waliokuwa wakiwapiga watu usiku usiku na kuwaumiza. Umetoka waja alfajiri, wenda kazini, wapigwa kipanga, wapokonywa simu, simu ya kuniua, wataka simu, chukua simu za ambazo zimejaa katika ulimwengu huu, simu mpaka 1000 wapata. Kuna dharura gani mpaka uniharibie maisha? Sema wataka simu nikupe, kesho mimi nitakuwa na nyingine, hata kama nikabambe. Lakini ilipokuwa imefikia daraja wauliwa, hayo mashirika ambayo nyinyi mwaona kuwa yatetea sana haki za kibinadamu ndiyo yaliyosimama kupiga kelele kwamba hawa uliwa kimakosa, usawa wapeleke kotini. Lakini wale watu waliodhuriwa, wale watu waliopooza, wale watu waliouliwa na hawa vijana, mulisikia watu kuzungumza haki zao? Kwani yale ni mawe, binadamu ni hawa. Lakini tuishi katika ulimwengu, ndugu zangu, majina yatezewa, majina yabadilishwa. Kitu ambacho kwamba jina limekuja vizuri hubadilishwa likatumiwa vibaya, na lile ambalo kwamba limekuja vibaya likatumika kwa njia nzuri, kwa lengo la watu mambo yale yatumikie maslahi yao ya maisha. Ndugu zangu, ni vitu vingi, na mimi sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu ya kutaja vitu, lakini nataka nimalizie na aya Mwenyezi Mungu alipotuambia, qul la yastawi alkhabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Kizuri na kichafu haviwi sawa, hata kama kichafu utakiona ni kingi. Hata kama leo mtakubaliana nyote kuwaita hao wanamuziki wanaoimba nyimbo za kupotosha, kuwaita kuwa ndio mastaa ambao nyinyi mwawaona ni mastaa, Hawawezi kuwa mastaa mbele ya Mwenyezi Mungu, watakuwa mastaa kwa wale wanaowaona kuwa ni mastaa. Walau a'jabaka kathratul khabith. Ikiwa leo watu wameamini kwamba riba ni faida, kama ambavyo mabenki hutangaza ile riba, wamegeuza jina wakaita nini? Ni faida. Wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amegawanya. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Bei ni halali upate faida, riba ni haramu. Leo imechukuliwa riba ikafanywa kama kwamba ndiyo bei, ndiyo biashara, kisha ikaandikwa mkaambiwa hii ni faida, umpata ni faida, na sisi tukaamini kwamba ni faida. Haiwezi kuwa faida hata watu wakalazimisha kuwa faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaita al-khabith. Mwenyezi Mungu ashatangaza kwamba ni vita kwa mwenye kula riba. Ikiwa leo ndugu zangu, hawa wanawake ambao kila siku wabadilisha wanaume, na hili ni katika mambo ambayo hutusikitisha. Mwanamume kimaumbile alivyomuumba Mwenyezi Mungu aweza kuhimili wanawake wanne, au kwa lugha nyingine aweza kuhimili mke zaidi ya mmoja. Nazungumzia kimaumbile mimi. Kimaumbile mwanamke hawezi ila mwanamume mmoja. Lakini leo wawaona wanawake hasa kwenye mitandao ya kijamii, mara mwanamke leo yuko na mwanamume huyu, kesho tunkosana, alikuwa amemposti katika social media, kesho amkosana, anchukua mwingine amweka, sasa niko na huyu. Kesho kutwa amkosana, amuondosha, anchukua mwingine kwenye social media, sasa niko na huyu. Kisha sisi huambia watoto wetu, mabinti zetu, huyu ndiye nyota. Wamfundisha binti yako awabadilishe wanaume, kwa sababu nyota watu huongokea. Sasa wamwambia binti yako kwamba na wewe ukikulia kuwa kama huyu, yani kila mwanamume utaketi naye kiasi cha wiki mbili, ukimchoka wabadilisha. Salala. Ndugu zangu, musiathirike na majina kubadilishwa. Nimewambia katika usuli tumefundishwa, wanasema alhukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Maadamu kitu ni haramu, hata wakakibadilisha jina, sisi tutaangalia illatu tahrim, sababu ya kuharamishwa kile kitu iko hakuna. Ikiwa illa iko, kile kitu kitakuwa ni haramu. Mathalan, nimalizie maneno, leo si watu hunywa pombe? Katika mtumi pombe amelita muskir. Leo pombe limebadilishwa jina. Si watu hula nyama ya nguruwe, ni haramu. Leo nyama ya nguruwe hubadilishwa jina. Nasikia kuna mtu ananiambia waitwa kitimoto, sijui kitimoto. Sasa watu wabadilishe majina, yani nyama ya nguruwe iitwe kitimoto, pombe wakitaka waite asali, wakitaka yani katika kutofautiana kibiashara, wakitaka waite nini? Asali. Sisi hatutoiangalia pombe kwamba yaitwa asali, tutaangalia sababu iko. Ikiwa hiyo asali mnaoita asali yalewesha, sisi tutasema ni haramu. Mungaiita asali, mungaiita nyama ya nguruwe kwamba ni kitimoto, tutaangalia illa. Kwa hivyo hukumu yetu sisi Waislamu yaangalia illa. Illa ikipatikana kile kitu ni haramu, na illa ikikosekana kile kitu ni halali. Hatughuriki na majina. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, na hivi ndivyo majina yanavyotezewa katika ulimwengu wetu huu. Na kwa bahati mbaya sisi kama Waislamu baadhi yetu huathirika na majina kama yale. Majina ni mengi ndugu zangu, lakini kwa haya ambayo tumeyazungumza iwe ni dalala kwa yale ambayo kwamba hatukuyazungumza. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.